Mengine ya kiroho wanakaribishwa wote, EAGT kwanza, alafu na wengine wa makanisa ya kiroho pia wanakaribishwa, hata na wapagani waje waokoke. Kama unaamini sema amina. Kongamano litafanyika pale Bugando tarehe 1 mwezi wa 4 hadi tarehe 5. Ni kongamano la Pasaka, linaitwa Easter Conference. Hebu sema Easter Conference. Asante sana, maana ukiokoka hata kama hujasoma umesoma. Haleluya. Ukishaokoka hata kama Kiingereza hujui, ukianza kunena kwa lugha wanajua tu unaongea Kiingereza. Wanajua tu unajua. Kwa hiyo usiwe mgeni na haya malugha, tunayo mengi mpaka ya mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo Easter Conference itafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 5 ya mwezi huu wa 4 kunaokuja, baada tu ya Pasaka, Jumatatu ya Pasaka tarehe 31 ikiisha, Jumatatu yake tutakuwa na kongamano la Pasaka litakuwa linaanza, na wanafunzi wa Kristo wengi wa mkoa wa Mwanza watakusanyika pale Bugando. Nimechukua nafasi hii kuitangaza mimi kama mratibu wa wilaya yetu ya Ilemela, lakini wapo viongozi ambao pia ni viongozi wetu wa mkoa, na mlezi wetu wa mkoa wa Mwanza ndiye mkurugenzi wetu wa idara ya vijana Ilemela. Haleluya. Situmpe makofi mazuri kwa ajili ya Kristo. Astahilie heshima heshima, si ndio? Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kuwa na kiongozi kama huyu, mwenyeji wa mahali hapa, ndiye mlezi wetu wa mkoa wa Mwanza CGMSF, lakini pia ndiye mkurugenzi wetu wa vijana. Si ni heshima kubwa? Tumpe tena Mungu wetu makofi mazuri. Kuna mabinti hawajaja na kigeregere wamekisahau nyumbani. Hebu nenda sekunde moja afu kilete afu kipige. Oya. Wale vijana walioacha miruzi yao njiani, si unaweza ukaifuata kwa sekunde, alafu ukaja nayo ukampigia Yesu makofi na miruzi na vigelegele ukiweza. Haleluya. Amen. Na baada ya kusema hayo na kuwakaribisha ninyi nyote kwenye kongamano hilo, pia nijitambulishe kabla sijaendelea, naweza nisipate nafasi. Naitwa Mchungaji Yusuphu Bunzali au Karai la Mboga Mboga. Wengi wanafahamu hivyo. Karai la nini? Karai la Mboga Mboga. Natumika kanisa la EAGT pale Kadinda Uswelu wilayani. Ukifika pale wilayani roundabout unakula kona moja ya kuelekea kushoto, ukiwa unatokea huku, unatokea kule, unakunja kulia. Kuna mtaa hapo unaitwa Kadinda, tuko huko. Yesu asifiwe. Na pia ni katibu wa Tebe. Na unaposema Tebe unaongelea Injili. Haleluya. Katibu wa Tebe jimbo letu la Mwanza. Nimeomba niseme hivyo, pengine nisiweze kupata nafasi ya kutangaza hayo mambo. Mungu akubariki. Lakini hayo yote hayatakufaa kama hutafika mbinguni. Usipofika mbinguni, hayo yote mavyeo, majina, mali yote ni takataka. Usipofika mbinguni. Chukua Biblia yako nzuri uipendayo. Mungu abariki sana viongozi wa CGM sehemu yetu ya Mashariki. Nimebarikiwa kuona watu wazuri wa Mungu wakimtumikia Mungu vizuri. Mungu awabariki sana. Mkesha huu kama walivyotueleza viongozi wetu, Ni mkesha wa urejesho. Sasa kiongozi hajanipa muda, tutarejeshana mpaka asubuhi hapa. Roho Mtakatifu atatuzuia. Haleluya. Na tunapozungumzia habari ya urejesho, nataka tuzungumze kindakindaki juu ya habari ya maamuzi. Na kama unaandika, tafadhali chukua kalamu yako, andika maamuzi yenye nguvu. Hebu sema maamuzi yenye nguvu. Kuna mtu mmoja hajasema maamuzi yenye nguvu.
Maamuzi yenye nguvu.
Unapohitaji kuwa na urejesho wa kisawasawa, wa kikweli kweli, ulio na utendaji endelevu, unahitaji maamuzi. Na tunataka tuangalie maamuzi yenye nguvu. Maamuzi yenye nguvu. Maamuzi yote ni maamuzi, lakini sio kila maamuzi yana nguvu. Na tu maamuzi twingine tudogo hatuna nguvu. Kwa mfano, unaamua tu leo nile wali, nile ugali. Unaamua nile chapati, nile mayai. Ni maamuzi. Lakini nina shaka na nguvu iliyomo kwenye maamuzi hayo. Anyway, leo tutaangalia maamuzi yenye nguvu. Hallelujah. The powerful decision. The powerful what? Decision. Hebu sema powerful decision. The powerful decision. Asante sana. Maandiko ya somo ni kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 15. Tutasoma ule mstari wa 17 na ule wa 18 kipengele A. Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 17 na wa 18 kipengele A. Kwa manufaa ya wanaorekodi nisome kwa kutumia maiki. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa usiku huu mwema mzuri uliotupa. Libariki neno hili, bariki watumishi wako. Nami Bwana mtumishi wako nimesimama mbele za madhabahu hii. Roho Mtakatifu nitumie. Asante kwa utukufu na heshima ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Tuseme amina. Hebu sema tena amina. Maamuzi yenye nguvu. Tunapozungumza juu ya habari ya urejesho, hawezi ukautenga na maamuzi. Huwezi ukautenganisha na kuamua. Lakini sio tu kuamua kwa kawaida, lazima kuwe na maamuzi yaliyoenda extra mile, yawe maamuzi yaliyoenda hatua mbele. Hayo yatakuwa ni maamuzi yenye nguvu. Na tutaangalia hapa hayo maamuzi yenye nguvu yakoje.
Ili yatupe msukumo wa kuingia kwenye hayo maamuzi, na tunapoingia kwenye hayo maamuzi tunapata urejesho, tunapata restoration, tunapata urejesho, urejesho wa nguvu, urejesho wa kila kilichoondoka, kila kilichopotea, kila kilichoharibika, kile ambacho Mungu angeweza kukitumia ili kuleta heshima kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema maamuzi yenye nguvu, maana yake nini? Ni maamuzi yanayoweza kubadilisha historia ya mtu. Ni maamuzi yanayoweza kubadilisha historia nzima ya mtu. Na ni maamuzi yanayoweza kubadilisha historia ya kifamilia. Mtu mmoja akibadili historia yake, familia itabadilika. Familia ikibadilika, ukoo mzima utabadilika. Ukoo ukibadilika, jamii itabadilika. Jamii ikibadilika, taifa litabadilika. Taifa likibadilika, ulimwengu mzima utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji maamuzi yenye nguvu ili kuingia kwenye hatua hiyo ya urejesho. We need the powerful decision. Sio maamuzi mepesi, sio maamuzi ya kawaida, sio maamuzi ambayo unaweza ukafanya dakika 2, 3, 4 unayaachana nayo. Tunahitaji maamuzi ambayo by any means, kwa hali yoyote, iwe mvua iwe jua, unasimama na maamuzi yako, unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi ambayo hata kama kungetokea hali ya namna gani, haitakuwa na nguvu ya kutosha kubadilisha nguvu iliyokuwepo kwenye maamuzi uliyoyafanya. Maamuzi yenye nguvu ni maamuzi ambayo hata kama ingetokea hali ya namna gani, isingeweza kubadilisha nguvu iliyokuwepo kwenye maamuzi uliyoyafanya au iliyosukuma na kukupeleka kwenye maamuzi uliyoyafanya. Hata kama kingetokeaje, hakutoweza kubadilisha hayo maamuzi. Yatakuwa ni maamuzi yenye nguvu. The powerful decision. Hebu sema tena, the powerful decision. Alafu tupungiane mkono namna hii kama unanielewa. Haleluya. Kuna watu wamelala pale hawaelewi. Jesus. Jesus. Nataka nikuambie, wako watu waliofanya maamuzi yenye nguvu, wamewekwa historia zao katika maandiko. Waliamua maamuzi ambayo kwa hali ya kawaida yasingeweza kutafasirika. Kwa hali ya kawaida watu wangeweza hata kushangaa. Kwa hali ya kawaida wasingeweza kuamua maamuzi kama hayo, lakini kwa sababu ya nguvu iliyokuwemo ndani yao wakafanya maamuzi ambayo yalileta mabadiliko kwenye ulimwengu mzima, yalileta mabadiliko kwenye ukoo na jamii zao, yalileta mabadiliko hata kwenye maisha yao. Wako watu kwenye Biblia katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 11, acha nianzie hapo. Alipomaliza tu kuelezea maana ya imani, akaanza kueleza the faith commander, the faith champion. Akaanza kuwataja wale makomando wa imani, wale mashujaa wa imani, wale ambao kwamba kwa kupitia wao Mungu alifanya mambo makubwa kupitia maamuzi yao, maamuzi waliyoyafanya wale watu ilipelekea Mungu kufanya mambo Yaliyoleta historia inayoandikwa hata leo kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hii point, itakusaidia sana. Mimi nimeiweka kama kweli kuu ya somo. Mungu hufanyia kazi maamuzi yetu. Mungu hufanyia kazi maamuzi yetu, na kila maamuzi yana fungu lake. Mungu hufanyia kazi maamuzi yetu, hufanyia kazi maamuzi yetu, na kila maamuzi, kila unachokiamua, kila maamuzi yana fungu lake. Ukiamua kuwa mtakatifu na fungu lako, ukiamua kuwa mtenda dhambi pia utakuwa na cha kwako. Ukiamua kuvaa vizuri una fungu lako, ukiamua kuvaa vibaya pia utakuwa na cha kwako. Kila unachokiamua kina fungu lake. Lakini tunataka lile fungu. Napigiwa simu, mtumishi wa Mungu, tunakuhitaji uje usimame kwenye mkesha wetu wa kwanza wa mwaka kusini, na mkesha wetu utaenda kwa jina la maamuzi yenye nguvu. You see? Basi nikaenda, nimetoka huko, nimekaa, nikalikunja, nikaweka, lakini nimekuwa nikilisoma kila mara. Juzi nikapokea tena simu, mtumishi wa Mungu akanipigia akitokea Musoma, hatujaongea, akanipigia na mimi nilikuwa busy na shughuli zingine. Akaniambia nakuhitaji ufundishe kwa vijana mkesha wetu wa urejesho. Ai, what is this timing? Mungu anataka kusema nini na vijana? Maana yake ameona kuna eneo fulani la maamuzi vijana wamepelea. Ili tupate watumishi waliosimama lazima wawe na maamuzi. Ili tupate wachungaji wa baadaye au la wanaochipuka, wanaomtumikia Mungu, waimbaji, viongozi wa sifa, viongozi wa kanisa, viongozi wa idara mbalimbali, ili tupate watu waliomaanisha kuokoka, lazima tuwe na maamuzi yaliyosimama mkono. Hauwezi ukawa na vijana ambao watatumika kwa nguvu, kwa mali, kwa Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa mali yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa miguu yako yote, naongezea kwa mikono yako yote, kwa maamuzi yako yote, kwa jina la Yesu Kristo. We need the power to decision. Tunahitaji maamuzi ambayo hayayumbishwi yumbishwi na hali ya mazingira, na hali ya watu, na hali ya uchumi, na hali ya mahubiri mengine, taarifa zingine, mafundisho mengine. Tunahitaji maamuzi yatakayodumu milele na milele. Tutasimama na Bwana, tutasema tumeokoka, full stop. Tutasonga na Bwana kwa sababu tulivyoamua, tumeamua. Jesus, Jesus. Wako wapi vijana hapa walio na maamuzi ndani yao? Wako wapi vijana wanaokuwa na moto wakaamue jambo nalo likatokea kwenye maisha yao? Wako wapi leo? Tuwapate wapi vijana ambao kwamba nikiamua nimeamua? Wako wapi? Tuwapate wapi vijana ambao watasimama tena? Nakumbuka niliwahi kuwa mwenyekiti wa idara hii sehemu yetu hii ya Mashariki. Kuna hali fulani tunamshukuru Mungu alitusaidia, lakini nini kilikuwepo? Ile nguvu ya watu kuamua kutumika ndiyo ilikuwa ina drive mambo. Kule kuamua, nikwambie hivi, unakosa tu kuamua, ndiyo maana uko hivyo. Kinachoweza kututofautisha kati yangu na wewe, kati ya wewe na yule, kati ya yule na yule, ni maamuzi tu. Kinachoweza Roho Mtakatifu na asiyejaa, ambaye anamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa na anayemtumikia kwa viwango vidogo, kinachoweza kututofautisha ni maamuzi. Unaweza ukaamua hata kupuuza mambo ya Mungu, utakuwa na fungu lako, ukapuuza kabisa, ukapuuza, lakini unaweza ukaamua ukasimama na ukawa na fungu lako pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, inawezekana hujanielewa. Mungu hufanyia kazi maamuzi yetu, na kila maamuzi yana fungu lake. Andika hapo mfano. Unajua hata ukaamua kuacha kuamua, kuacha kuamua nayo ni maamuzi. Haya sasa, ikaja ni mtu likaanza kukulamba fimbo, ukaamua kuacha kulia, ukaamua kuacha kukimbia. Kuacha kuamua nayo ni maamuzi. Ukavimba tu namna hii, unatandikwa tu, haulii wala haukimbii, si utakuwa umeamua. Sasa katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28, acha tuanze kutembea mstari wa kwanza na wa 15. Ukisoma hapo utaona kila maamuzi ukitaka, anasema ukitaka, ukitaka. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, alafu unarukia ule wa 15. Anasema hivi, anasema 28 Deuteronomy, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Itakuwa utakaposikia na kuamua kufanya. Unaweza ukasikia ukaamua kuacha, kwa ile ndipo yale matokeo hutayaona. Ukisoma ule wa 15 anasema hivi, lakini itakapokuwa usipotaka kufanyeje? Kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe unaweza ukaamua kufanya ama kuto, lakini kila amuzi itakuwa na fungu lake. Okay, mfano wale wakoma katika Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wake wa 3 hadi mstari wa 8 utawaona pale wale wakoma tumekuwa tukiwasoma na tukiwaimba, walifanya maamuzi. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 8, huo ni mfano wa wale waliochukua maamuzi. Nitarudi kwenye andiko langu la msingi baadaye kidogo. Walipochukua maamuzi ndipo maisha yao yalibadilika. Wasingechukua maamuzi, huenda wangebaki vile vile walivyokuwa. Walipochukua maamuzi ndipo maisha yao yalibadilika, na wasingechukua maamuzi, possibly, inawezekana, huenda, yumkini, labda, yote ni maana hiyo, si ndio? Maisha yao yangebaki vile vile. Ndio maana ninasema hivi, Mungu hufanyia kazi maamuzi yetu, na kila maamuzi yana portion yake. Mungu hufanyia kazi maamuzi yako, na kila maamuzi unayochukua yana nafasi yake. Sikiliza vizuri. Kuna dada mmoja, mfano wa pili, maamuzi ya Ruthu. Maamuzi ya Ruthu. Kitabu kile cha Ruthu sura yake ya kwanza mstari wake wa 16 na wa 18. Ruthu sura ya kwanza mfano wa pili 16 hadi mstari wa 18. Utamwona binti mmoja anaitwa Ruthu. Mzee mmoja anaitwa Elimeleki alihama na familia yake na mke wake Naomi, akaenda kutoka Bethlehemu akaenda kukaa mji mmoja unaitwa Moabu.
Bethlehemu ni mji wa mikate, Moabu ni mji wa wazinzi. Ulitokana na ule uzao wa Lutu, mtoto wa Lutu. Wamezaliwa huko. Akaenda na watoto wawili, akaamua kutoka kwenye mikate aende kwenye uzinzi. Unajua maana ya jina Bethlehem? The house of bread, nyumba ya mikate. Akaamua atoke kwenye mikate aende Moabu, nyumba ya uzinzi. Akakaa huko na watoto wake wawili, Maloni na Kilioni. Ai, moja kati ya majina ya ajabu sana, usiwape watoto wako Maloni na Kilioni. Yaani kijana mmoja anaitwa Malaloni na mwingine anaitwa Kilioni, alafu anategemea waishi. Mmoja Malaloni, mwingine Kilioni, alafu unataka waishi? Hawataishi. Wakafa walipofika kule, wakafa wakiwa wameshaoa, wamemuoa, mmoja ameoa Orpa, mwingine amemuoa Ruthu. Hiyo story umewahi kuisikia kama umesoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Baada ya hawa watu kufa, wakabaki mabinti wawili, Orpa na Ruthu, wakiwa chini ya mama mkwe anaitwa Naomi. Naomi baadaye mume wake mzee Elimeleki naye akafa, akabaki Naomi na wakwe zake. Akaamua nirudi nyumba ya mikate, nitoke hii huku kwenye wazinzi, niende kwenye mikate. Huenda Mungu amewakumbuka Bethlehem, ameletapo chakula, turudiko. Yes, akaamua kurudi. Tunasoma habari kwenye huu mstari wa 16, walipofika njiani, Orpa na Ruthu, Naomi akawaambia, rudini sasa kwa jamaa zenu na ukoo wenu na ndugu zenu, rudini kwenye kabila lenu, mimi narudi kwetu. Orpa akalialia pale, alafu akaamua kurudi kwa wazinzi wenzake. Halafu Ruthu akasema no. Ukisoma huu mstari wa 16 anamwambia utakapoenda na mimi nitaenda, ndugu zako watakuwa ndugu zangu, kwa maana ya watu wako watakuwa watu wangu. Anasema utakapokufa na mimi nitakufa pale pale, lakini kifo tu kitutenganishe. Unaona hayo maamuzi, yuko tayari kufa ila ambatane na Naomi. Ameamua by any means, kwa namna yoyote, naambatana na Naomi kwa jinsi yoyote, by power, by force, iwe mvua iwe jua, afe beki afe kipa, lazima niende nyumba ya mikate. Ruth akaamua, the power of decision. Ukisoma kwenye sura ya 4 utakuja kumwona Ruthu anaenda kuolewa na mtu mmoja anaitwa Boaz. Anaolewa na Boaz, wanamzaa Obedi. Obedi wanamzaa Yese. Mzee Yese wanamzaa Mfalme Daudi, ambako Yesu Kristo alitokea. Sasa nisikilize kidogo. Maamuzi ya ndiyo yaliyopelekea kuleta ule uzao ambao asingeweza kuupata, asingeamua. Angeamua kubaki kule kwa Orpa, asingepata kumzaa Obedi, asingepata kumzaa Yese, asingepata kumzaa Daudi, asingepata kumzaa Masihi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai baadaye, asingeweza. Lakini maamuzi yake ya kuamua kufa au kupona, ninaambatana na Naomi, naenda nyumba ya Bethlehem. Haya maamuzi natamani iwe CGM. Ukiwa na maamuzi ambayo hayatetemeshwi na hali, hayatetemeshwi na mazingira, utafanya mambo makubwa. Mungu atatumia maamuzi yako, utaleta heshima kubwa kwa ukoo mzima na kwa nchi nzima ya Tanzania itaelewa, dunia nzima itaelewa, ulimwengu ataelewa ya kwamba yupo mlokole mmoja aliyeamua kuamua, akatoka pia akasema Naomi, Ruthu aliamua kutoka kwenye kabila yake, kutoka kwenye jamaa yake, akabadili kabisa maisha yake. Historia nzima ya Ruthu, hausomi tena Ruthu wa Moabu, tunamsoma Ruthu wa kwa Naomi aliyeolewa na Boazi. Sasa ukitaka kubadilisha historia ya maisha yako, badilisha stori zako. Ujaidaka hiyo. If you want to change your history, change your story. You need to change your history, change your story. Hakuwa tena na stori za wazinzi wenzake, alikuwa na stori za utumishi wa Mungu akimhudumia Naomi. Hakuwa tena na stori za kulia amefiwa. Hatuoni tena anaendelea kulia kama ni mjane. Halii tena kama ni mjane. Anajua yuko Bwana atanifariji. Mungu aliye na Naomi atasimama na mimi tena, atanifariji tena. If you want to change your history, change your story. Come on. Wanaonielewa wasema mimi nyote. Wanaweza kupigia Yesu makofi mazuri. Wewe unataka historia yako ibadilike, lakini kila siku stori zako ni zile zile, vijiwe ni vile vile, wahuni wenzako ni wale wale, halafu unataka ubadilishe historia. Never. Lazima uamue kutoka katikati yao. Biblia inasema tokeni katikati yao mkatengwe nao. Ukishatoka katikati yao ukatengwa nao, ni maamuzi ya kuamua kwamba sitarudi nyuma tena, sitaki tena Misri. Waliogeuka kutazama Misri walifia jangwani, lakini nakuombea mchana usiku wa leo, hautafia jangwani, tutatoboa kuingia Kanaani, utafika kwenye hatima yako. Walio na maamuzi wanafika kwenye hatima zao, walio na maamuzi yenye nguvu wanafika kwenye muujiza wao, wanafika kwenye hatima zao. Walioamua kujikana wakasimama na Yesu, wakasonga mbele, watasimama hata katika hali ngumu ya maisha. Hawadanganywi na uchumi, hawadanganywi na mazingira, hawadanganywi na injili za uongo, hawadanganywi na maneno ya watu ya kusema sema, hawadanganywi na hali ya miili yao, hawadanganywi na mazingira. Nasema hivi, badilisha historia, badili stori zako, badili stori zako, badili. Ai, kuna mtu hajanielewa mmoja hapa. Kama unataka kubadili historia yako, badili historia. My dear friend, change your story. If you want to change your history, change your story. Hebu gonga high five na wawili watatu, waambie change your story. Badilisha story zako, badilisha story zako. Ukitaka kubadili historia ya maisha yako, badilisha story zako, badilisha story zako. Haleluya, watu wa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomi aliamua kubadilisha stori zake, akatoka kwenye vijiwe vya Moabu akahamia Bethlehem, mji wa mikate. Haya ni maamuzi yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hii point itakusaidia. Kijana aliyeamua kutumika au kumtumikia Mungu, kijana aliyeamua kumtumikia Mungu anaheshimiwa au anaheshimika kwanza na Mungu kisha na wanadamu. Kijana aliyeamua kumtumikia Mungu, nataka nikutamanishe uzuri wa kufanya maamuzi yenye nguvu yasiyobadilishwa. Anaheshimika au anaheshimiwa kwanza na Mungu kisha na wanadamu. Yohana 14:26, mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Yohana 14:26. Alafu Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 52, Luka 2:52 anasema huyo Yesu Kristo akakua akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Kwa hiyo mtu aliyeamua kumtumikia Mungu, Maamuzi ambayo yasitetemeshwe, yasibadilike, yasiyumbishwe yumbishwe, anaheshimika kwanza na Mungu kisha na wanadamu. Unataka wakuheshimu na Mungu umemkataa, utaendelea kung'ong'wa. Unataka tu wakuheshimu. Leo mwanangu, mimi sijui wamenionaje, wamekuonaje, umejionaje mwenyewe? Change your story. Vijana siku hizi maamuzi yao yamekuwa ni kama mvua za mwezi wa 8 wa 9. Wingu kubwa, alafu kananyesha kidogo tu, kameshamaliza, kanapeleka taarifa huko, nimeshanyesha. Haleluya. Siku mbili, siku tatu, akisimama mwaka mzima anamsifu Mungu, ujua anahitaji, anaombea. Ile hitaji lisipojibu, lisipotiki, hamumuoni tena praise. Anakwepa nini? Kawingu kameishiwa mvua. Tumaamuzi tudogo mno huko. Unaamua kwa sababu unaamua kutumika eti kwa sababu ujibiwe lile ombi unalolitaka lile tu. Lisipojibiwa unaacha. Nataka niseme hivi, maamuzi yenye nguvu, the powerful decision. Angalia watumishi wake. Mungu alipokuwa anataja faith commander, wale machampioni wa imani, anaanza na Mungu mwenyewe. Anasema kwa neno lake mbingu zilikuwako, kwa neno Mungu alitamka ikawa. Ni ndiye champion wa imani wa kwanza. Halafu anamtaja mtu mmoja anaitwa Habili. Anasema kwa imani Habili alimtolea Bwana sadaka nzuri, alimtolea sadaka. Oh, anatoka kwa Habili anamtaja Henoko. Henoko anasema alitembea na Mungu miaka 360. Jamani, natembea na Mungu miaka 360. Sijui kama maombi yake yalikuwa yamejibiwa hapo katikati, I don't know. Labda wewe unajua. Inawezekana lilikuwa halijajibiwa, lakini miaka 360 limo tu linatembea mpaka akalinyakua, akasema hili jamaa sasa lisionje dhambi, acha tu nilibebe niondoke nalo. Ni mambo ambayo watu waliokuwa na imani, the faith commander, walikuwa vijana kama wewe, walianza kama vijana kama wewe. Nataka nikwambie hivi, Henoko hakuzaliwa mzee, alizaliwa mtoto mdogo kama wewe, alizaliwa kijana. Biblia inayosoma inaniambia yeye alikuwa mtu mwanadamu mwenye tabia sawa na ya kwetu, lakini alifanya mambo makubwa. Wako watumishi wa Bwana waliosimama na Mungu wakaamua kutumika, walifanya mambo makubwa, walitenda mambo makubwa. Unaweza na wewe ukafanya, inawezekana. CGM sehemu ya mashariki, inawezekana ukiamua, inawezekana ukiamua, inawezekana. Wananielewa, sema kama Mwanza. Haleluya, watu wa Mwanza. Ukiamua inawezekana. Kinachokutofautisha wewe na yule tajiri jirani yako ni maamuzi yako. Ungekuwa na maamuzi thabiti, ungekuwa zaidi yake. Maamuzi yako ndio yanayotofautisha. Kumbe maamuzi ya mtu yanaweza kumheshimisha Mungu aliye naye. Wakati najifunza hili somo, Mungu akaniambia hivi, na mimi acha nikwambie, nisikie. Kuna kiwango cha kumtegemea Mungu afanye jambo ili uamue, lakini kuna kiwango cha Mungu kukutegemea ili uamue afanye jambo. You get it? Kuna kiwango cha kumtegemea Mungu afanye kitu ili uamue, lakini kuna kiwango cha Mungu kukutegemea wewe uamue ili afanye kitu. Umeidaka hiyo? Maamuzi yenye nguvu ni yale ambayo Mungu anategemea uamue ili afanye kitu.
Unaweza kusema mhubiri unasema kitu gani? Niambie, wakati Musa anayapiga maji kwa fimbo, aliambiwa na Mungu, si ndio? Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Nina fimbo mzee, nina fimbo. Piga hayo maji. Akatandika maji chini, yakagawanyika. Is okay. Mungu alifanya jambo ili Musa aamue, si ndio? Okay. Wakati Yoshua na wana wa Israeli wanavuka Yordan, Mungu akamwambia Yoshua, watangulize wazee, wazee wabebe sanduku, watakapoanza kuyakanyaga maji, maji yatatindika, mtapita, si ndio? Wakabeba sanduku wakaenda. Mungu amefanya jambo la kuzungumza na Yoshua, akasababisha wakaamua kuyakanyaga maji na wakavuka. Okay, Mungu amefanya jambo wakaamua. Wakati Elisha na Eliya Eliya alipokuwa anapandishwa juu kwa upepo wa kisulisuli, alimwachia Eliya koti, si ndio? Wameshavuka mto wakaenda ng'ambo. Sasa Elisha anarudi Betheli, anatoka kule ng'ambo walikoenda kukabidhiwa koti. Niambie kama Elisha aliambiwa na Mungu ayapige maji kwa koti. Aliambiwa ayapige maji kwa koti, lakini aliyapiga maji na maji yakagawanyika kwa koti. The same muujiza, muujiza ule ule, lakini scenario mbili tofauti. Unaelewa? Muujiza ni ule ule wa kugawanya maji mtu akapita, lakini mazingira mawili tofauti. Mmoja unategemea Mungu aseme ndipo ufanye, mwingine unategemea maamuzi yako ndipo Mungu afanye. Tunaelewana vizuri? Kuna kiwango cha wewe kumtegemea Mungu afanye kitu ndipo uamue, lakini kuna kiwango cha Mungu kukutegemea wewe uamue jambo kwanza ndipo afanye. Hebu tukubaliane, Elisha angefika pale kwenye mto, analo koti ameliweka begani, alafu akaanza kusema, hii mto imejaa, Baba nitetee, hii mto imejaa, siwezi kupita, nitetee Baba. Mungu naye anamwambia amua kupiga maji kichwani. Inawezekana Mungu angeanza kuwa na maswali, hivi jamani, naelewa kweli? Nalisubiri niamue alafu na mimi nitende. Si nimepiga maji. Kuna vijana wengi wako kwenye hiyo position. Umeshapanda viwango vya kiroho, lakini unashindwa kuamua mambo kwa ujasiri na kwa nguvu ili Mungu afanye kwa ajili yako. Unasubiri Mungu tena afanye ndipo uamue. Wakati unangojea Mungu afanye uamue, na yeye anakungojea uamue ili afanye. Sasa niambie, mtasubiriana mpaka lini? Anakusubiri uamue ili afanye. Wakati unangoja Mungu akinibariki nipate kabisa na ajira, naenda kumtumikia. Siendi saa hizi, sina ajira, sina hela, nitamtumikiaje Mungu? Sina hela, ni mpaka nipe. Akinipa ajira naenda sasa kumtumikia. Okay, na yeye anakusubiri uamue kwenda kumtumikia ndipo akupe hicho unacholia. Sasa mmebaki sasa mnatazamana, wewe na Mungu nani mkubwa? Nani atafuata atafyata mkia? Wewe unamsubiri Mungu afanye uamue, na yeye anakusubiri uamue ili afanye. Unasubiri mpaka ninunue spika tano, nikiwa na spika tano na booster na bufa na madrums naenda. My dear, nakwambia hivi leo, Mungu anakusubiri uamue ndipo afanye. Wakati na wewe unangoja afanye ndipo uamue, utachelewa. Sikiliza sauti yake aliyokuambia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka vijana ambao maamuzi. Hebu ngoja nikuulize, hivi nani alimwambia Yoshua asimamishe jua katika bonde la Ayaloni? Bonde la Ayaloni wanapigana na wale maadui. Yoshua akasema, akaya, hii kesi naona ni kubwa, sitaimaliza mapema. Jua simama katika Ayaloni, nataka nishughulike kwanza nao. Mungu akasimamisha jua. Lakini kwanza Yoshua alianza. Mungu naye akafanya. Hebu niambie, wakoma waliambiwa na Mungu.
Mungu akafanya. Nataka nikwambie hivi, kuna mambo mengine unachelewa mwenyewe, Mungu atatokea mbele kwa mbele. Wewe fanya maamuzi na yeye atafanya mbele kwa mbele, mambo yatajipa mbele kwa mbele. Hata kama unaona hali ni ngumu, unaona maisha magumu, unaona mambo hayaendi, yatatokea mbele kwa mbele. Hebu sema jirani, mimi naamua mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele kwa mbele. Mungu atajitokeza huko mbele ya safari. Yatatokea huko mbele kwa mbele. Unachelewa mule, Mungu anakusubiri uamue na wewe unamsubiri aamue. Mnasubiriana. Kama mnaviziana kwenye koo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anatutegemea sana tuamue ndipo afanye. Hata kwenye urejesho, hata kwenye urejesho Mungu anakutegemea sana uamue kitu ndipo akujaze. Usije ukadhani Mungu atakujaza Roho Mtakatifu mpaka kufurika huko baa. Never. Mpaka uamue kwanza. Ndio maana ametupa utashi. Ndio maana hakuingilia maamuzi, kwani hakujua kama Kaini atatenda dhambi, hakujua. Alimtahadharisha, lakini akamwacha aamue ndipo afanye. Hakujua Adamu na Eva wataanguka, alijua, lakini aliwatahadharisha, akawaacha waamue. Angekuacha waamue. You need to know, unatakiwa kujua maamuzi yako yatanipa nguvu ya kusonga na Bwana. Maamuzi yako yatanipa nguvu. Haya ndiyo maamuzi yenye nguvu tunayotaka kuiangalia hapa. Maamuzi yenye nguvu yanapatikanaje? Nawezaje kupata? Okay, nimeshaelewa sasa. Nahitaji kuamua. Nahitaji kuamua. Ili Mungu akujaze unahitaji kuamua. You need to decide. My dear, you need to decide. Unahitaji kuamua. Lakini sasa hayo maamuzi yenye nguvu yakoje? Yana sifa gani? Yanapatikanaje? Yanapatikanaje? Maana sio kila maamuzi yana nguvu. Maamuzi yote ni maamuzi, lakini sio kila maamuzi yana nguvu. Unaweza ukaamua kunyoa nywele, ukaamua ufuge rasta. Nguvu iliyomo kwenye maamuzi yako. Sifa ya kwanza ya maamuzi yenye nguvu, nitaenda kwa haraka kidogo. Sifa ya kwanza, yanakuwa na imani nyuma yake. Lazima uwe na imani. Yawe maamuzi ya imani. Waebrania 11:6, wale wamwendeao Mungu lazima waamini kwamba yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima uamini yuko Mungu. Ninaenda sijui ninakoenda. Ibrahimu na Tera wote waliambiwa watoke. Nisikilize kidogo, yumkini hii huijui. Baba yake na Ibrahimu alianza yeye kutoka kwenye Uru wa Wakaldayo. Akatoka Uru wa Wakaldayo akaenda akakaa Harani. Harani kwa mtoto mwenzake, mtoto wake. Okay, akaenda akakaa huko kwa mtoto wake aliyekuwa anaitwa Harani. Harani, Nahori, sina nani, okay. Lakini alitoka kwanza mzee Tera akaenda Harani akiwa na nia ya kwenda Kanaani. Maana ndani yake kulikuwa na msukumo wa kwenda Harani. Lakini alipofika pale imani yake ikatindika, akakaa pale mpaka akafia pale. Alifia Harani. Ndipo Mungu akamwambia sasa Ibrahimu, sasa toka wewe. Ndio maana maandiko yanaanza na basi. Basi, maana kulikuwa na story inaendelea. Basi toka wewe katika jamaa zako na ndugu zako. Ibrahimu akatoka akaenda. Akafika wapi? Kanaani. Alipoamua, maamuzi yake yalikuwa na imani nyuma yake. Ndio maana leo tunamsoma mzee Ibrahimu kama baba wa imani, mwanzilishi wa imani, baba wa imani, kwa sababu alikuwa na maamuzi yenye imani. Alijua hata kama hapa katikati sioni, Taksi, hakukuwa na haisi, ilikuwa ni pori kwa pori, fisi kwa fisi, simba kwa simba. Alafu ni jamani nakatiza tu, inaenda naelekea Kanaani likiwa na imani, likaenda. Lazima uamini kwamba yuko Mungu anayeweza kukupatia, unaamua unakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamua kumtumikia Mungu katika ujana wako inawezekana. Ukiamini kwamba yuko Mungu atajitwalia, unatazama kulia na kushoto, hauoni msaada, hauoni mtu wa kwamba eti amekuja. Unaangalia maparachichi yameshaanza kubondeka, yamekuwa ya juice. Unajua parachichi za juice na za kutafuna zinatofautiana, yameshaanza kuwa ya juice. Unacheki parachichi za, lakini nikwambie hivi, yuko Mungu mbele kwa mbele. Wewe amua tu kusimama na Bwana, atajipatia mbele kwa mbele. Bwana atafanya mlango. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya mlango. Lazima yaambatane, yawe backed, maamuzi yenye nguvu yawe backed na imani. Jambo la pili unaweza kuandika, maamuzi yenye nguvu lazima yaambatane na kuzingatia mambo. Kuzingatia mambo. Katika Injili ya Luka 15 mstari wa 17. Naelekea kuhitimisha, ndio maana narudi sasa kwenye somo langu. Luka 15 mstari wa 17. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Kuzingatia mambo kuko hivi. Nikiweka hivi itakuwa nzuri sana. Unaangalia mlolongo wa matukio. Kiswahili kinakuwa kizuri sana kukielezea. Unaangalia mlolongo wa matukio, unalinganisha na kile unachokifahamu kuhusu Mungu. Unaangalia mlolongo nini? Unapoambiwa zingatia, maana yake nini? Zingatia maisha yako bana, zingatia. Unamaanisha nini? Unaangalia mlolongo wa matukio ya maisha yako, unalinganisha na kile unachokifahamu kuhusu Mungu. Biblia inasema hivi, alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi niko hapa ninakufa kwa njaa. Aliangalia matukio ya maisha yake, akalinganisha na anachokifahamu kuhusu baba yake, akalinganisha na kile anakifahamu kuhusu nani? Kuhusu baba. Anajua kwa baba tuna wanakulaga na kusaza, kwa baba wako hivi, kwa baba wako hivi, kwa baba tulipewa na mali tukaenda kutumia, kwa baba huwa, lakini mimi hapa mbona nakula na nguruwe? Kwa baba hawalagi na nguruwe. Analinganisha mlolongo wa matukio ya maisha yake na kile anachokifahamu kuhusu Mungu. If you want to know uko kwenye right track. Naongea na wasomi hapa, CGM wasomi. Tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika. Mambo ya aibu mojawapo ni kuacha masomo. Unaacha masomo CGM, ni jambo la aibu. Kataa hayo mambo ya aibu. Yaani unasoma unasoma unasoma, hata ipo wazazi wako tayari kukusomesha, alafu unaacha masomo. Ni jambo la aibu. Okay. Check your pattern. Check patterns ya maisha yako. Angalia patterns za maisha yako. Angalia mlolongo wa matukio ya maisha yako. Linganisha na vile unamfahamu Mungu alivyo na ukuu, alivyo na uweza, alivyo na nguvu, alivyo mwenye vyote, anayejua yote, anayeweza yote, kabo, aliyeko kila mahali, anayetosha yote. Haleluya. Haleluya, watu wa Mwanza. Glory. Bwana Yesu asifiwe. Unalinganisha na Mungu wako. Unaanza kuangalia, hivi mimi ni wa kulala njaa? Biblia inasema tangu nikiwa kijana hata mzee sijawahi kuona mwenye haki amelala njaa. Aha, Mungu wangu, kumbe sitaki kulala njaa. Lakini jamaa analala njaa pale. Anakula na nguruwe, anakula makombo. Biblia inasema, anasema hivi, mwenye haki watalima Na kula. Lakini wasio haki hata wakijenga nyumba hawatalala ndani yake. Maana yake Mungu anataka nijenge na nilale ndani yake, si ndio? Yeye analala na nguruwe. Akaangalia pattern ya maisha yake, akalinganisha na anachokifahamu kuhusu Mungu wake, akaamua liwalo na liwe, naenda kwa baba yangu, nitakwenda kwa baba yangu nikamwambie maisha haya siyo ya kwangu. Nitamwambia baba, nimekukosea yumkini, ndio maana nina hali hii. Nitamwambia baba, nataka nikwambie hivi, mwana wa ufalme, tunaye baba aliye na vyote, anayeweza yote, anayejua yote, anayetupenda, anayetusaidia, anayetulinda. Tunaye baba. Hebu mwambie jirani, mwambie jirani, tunaye baba. Kama yeye hana, mwambie jirani, ninaye baba. Inawezekana mwenzako unamwambia hana. Kwa hiyo baba alisemee kwako. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikimbie nimalize muda wangu usije ukaniishia. Ongezea hilo andiko katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Anasema hivi, Mhubiri 7:14, siku ya mazuri furahia, lakini siku ya mabaya tafakari. Tafakari. Siku ya mazuri furahia, lakini siku ya mabaya tafakari. Zingatia, check your patterns. Check pattern ya maisha yako. Check mlolongo wa maisha yako. Umekuwa wewe mwenye kuporomosha mimba. Wakati umeambiwa hakutakuwa na mwenye utasa wala mwenye kuharibu mimba katika Israeli, halafu wewe ndio wa kwanza kwenye kuharibu mimba. Check pattern ya maisha yako, halafu zingatia, fanya maamuzi. Maamuzi yenye nguvu yanaambatana na kuzingatia pattern ya maisha yako ukilinganisha na Mungu unayemfahamu. Haleluya. Nakwambia hivi, tukiwa na CGM walio hivyo, tutakuwa na idara imara sana. Kanisa likiwa na vijana walio na kuzingatia mambo ya maisha yao, kutakuwa na vijana imara sana. Hawatajichanganya, hawatakuwa wa kutupa huku na kule. Anasema kwenye kitabu kile cha wimbo ulio bora, kama sikosei. Okay, kama sio wimbo ulio bora utanikosoa. Anasema umekuwa wa kutupwa katika kila njia. Mawe ya patakatifu yamekuwa ya kutupwa katika kila njia. Njia ya ulevi, mawe ya patakatifu yametupwa huko. Njia ya ukahaba nayo yametupwa huko. Umekuwa wa kutupa mawe ya patakatifu, anasema ya Maombolezo sura ya 4, okay, mstari wa kwanza. Mawe ya patakatifu yamekuwa ya kutupwa katika kila njia, kila njia umo, kila njia umo. Patterns ya maisha yako imekuwa changanyikeni, hovyo hovyo hovyo. Leo wafanye maamuzi yenye nguvu. Bwana akurejeshe maisha yaliyoharibika, Bwana yarejeshe, akafanye restoration. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kuna watu wataenda kurejeshewa jioni ya leo, kuna watu wataenda kurejeshwa tena.